Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tunapeana wasia na kukumbushana juu ya jambo ambalo linaonekana limekithiri sana katika zama za sasa, na hili ni jambo hatari sana sana sana. Na Waswahili wana msemo ambao unaosema dalili ya mvua siku zote huwa ni mawingu. Sasa kuna wimbi la watu ambao limezuka, wao ni wanamume lakini wanavaa mavazi ya wanawake, lakini kadhalika wengine wanaweka kabisa katika vifua vyao wakifananisha na matiti waliokuwa nao wasichana. Nyinyi mnataraji kinachotokea baada ya hapo ni wao kuwa kina nani? Bila shaka unafahamu kabisa kwamba mwisho wa siku hawa watu hawa wanakuja kuwa wakina nani baadaye, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu katika hali za aina kadha. Lakini hili ni swala miongoni mwa masala ya laana. Yaani ukiona mwanamume anavaa mavazi ya kike ni dalili ya kwamba mwanamume huyo amelaaniwa, yani ana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize, unapokuwa na laana ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, vipi yatakuwa maisha yako katika uhai huu wa dunia na baada ya wewe kuondoka katika dunia hii? Tubieni haraka sana nyinyi wenye tabia kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kupitia katika hadithi ya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikia, anasema laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almukhannithina min arrijal walmutarajjilati min annisa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani laana za hali ya juu wale ambao wanaojifanya mahanithi katika wanamume, kwa maana walmutarajjilati minan nisa, lakini na wale wanaojifanya wanaume katika wanawake. Yani ukiona mwanamke anajifanya yeye ni mwanamume, anavaa mavazi ya kiume, amelaaniwa na Allah. Na ukiona mwanamume anavaa mavazi ya kike, basi jua huyo mtu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laana ya Allah iko juu ya mtu huyo mpaka aache na atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uchafu na uovu huu ambao amekuwa akiufanya. Almukhannithina min arrijali ni kina nani? Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah zimshukia, amesema laana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama arrajul yalbasu libsata almar'ati walmar'ata talbasu libsata arrajul. Laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrajula, Mtume sallallahu alaihi wasallama amemlani mwanamume yoyote, mwanamume ambaye yalbasu libsatal mar'ati, anayevaa mavazi ya kike, lakini kadhalika walmar'ata talbasu libsata rajuli, na mwanamke anayevaa mavazi ya kike. Mwenyezi Mungu amewalani. Leo angalia hawa watu wakiwa katika mandhari ya hali za namna hii. Huyo ambaye anaitwa anayejiita Joti, yani ni kama mwanamke anayetarajiwa hivi kuwa mwanamke katika masiku yajayo. Mtazame huyu ambaye anaitwa Dulivani, utakuta ni hivyo hivyo, ni mwanamke tu mtarajiwa katika mavazi anayovaa, ni dalili ya kwamba huyu ni mwanamke anayetarajiwa kuwa mwanamke. Lakini kadhalika mwangalie Ustani Bakora, eh? Tena hata ingewezekana ili jina angebadilisha tu, Bakora gani unaweza ukawa katika hali za namna hii, eh? Kwa hiyo ni mwanamke tu ambaye anatarajiwa masiku yajayo atakuwa mwanamke. Lakini mwangalie J Mondi, yale yale matatizo tu. Angalia Barnaba, matatizo yale yale katika mazingira kama haya. Hii ni shida ndugu zanguni. Yaani mwanamume yoyote anayevaa mavazi ya kike kwa malengo kwamba anajifanya eti anaigiza, hakuna maigizo ya namna hii. Kuna vitu haviigiziki, ukiigiza ndio umefanya katika mazingira kama haya.
Yani ukiigiza uwanamke, maana yake wewe mwanamke tu. Ukiigiza kwamba wewe umevaa mavazi ya kike, ndo ushavaa tayari. Maana ya kuvaa, maana yake ndiyo tukio linakwenda katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mimi nawapeni tahadhari nyinyi ambao mnaovaa mavazi ya kike, maana yake mnatupa dalili na ishara kwamba nyinyi ni wanawake mnaotarajiwa katika wakati wote katika mazingira kama haya. Acheni na vitu vya namna hii, rejeeni sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamuni laana ni mbaya sana juu yenu, hebu badilikeni, kwa sababu haya matukio yamekwenda mpaka itafikia wakati yanaonekana ni vitu vya kawaida tu, mtu kuvaa mavazi ya kike anaweka maziwa katika. Sasa wewe umebakia kitu gani kuwa mwanamke katika mazingira kama haya? Laana ya Allah itakuwa juu yako. Badilika haraka sana, wafikishieni ujumbe huu, huenda watamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wataacha upumbavu wa hali ya namna hii biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.